Nani? Kwa sababu mtu mwenye akili ni yule anayejijua yeye ni nani. Kwa hiyo binti, kitu cha kwanza mwanaume anapokuja kwako, swali la kwanza muulize tu kiujasiri kabisa, okay, sawa, naomba tu nijue maono yako wewe ni nini, una maono gani kwenye maisha? Yani mimi bwana nina michongo, yani mimi nina mipango, maono, nina maono, nataka niwe. Alafu mjaribu sasa. Hapa wavulana wanasema usibumbulue, usiendelee. Alafu sasa mtesti siku moja, mwambie hivi, aha, una maono ya kuwa kuwa mtu wa maviwanda eh? Au una maono ya kuwa mfanyabiashara? Unamtesti tu, unasema bahati mbaya sana mimi sina maono kwenye maisha yangu ya kuwa na mwanaume wa aina hiyo, sio maono yangu mimi. Mimi sitaki mwanaume aje kwangu mfanyabiashara. Wewe unamtesti tu, hata kama amesema ndo kitu ambacho wewe unapenda, unamtesti tu, unasema kwa bahati mbaya mimi sipendi maono ya namna hiyo. Ukisikia anasema sio shida, naweza nikabadilisha. Ukiona anasema hivyo, huyo ni chura tu, sio mtu, hamna mtu hapo, akili hazimo bado. Kwa sababu sifa ya kwanza ya mwanaume ni msimamo. Sifa ya kwanza ya mwanaume ni msimamo. Mwanaume hutakiwi leo unasema ni nyeusi, kesho unasema nyeupe. Yaani ukiamua kusema ni nyeusi, hata kama ni nyeupe, meza moto, sema hii ni nyeupe. Anakuambia lakini sio hivyo, mwambie kikwetu sisi hii ni. Sasa leo unabadilika huko hivi, kesho unabadilika kuwa hivi. Uwe na uhakika ukiingia na mwanaume wa namna hiyo kwenye ndoa umepotea sana.